Karibu Tuzo Online.
Kwamba mimi ni mzee wa utopolo, ni shabiki wa klabu yangu. Kwa Kiingereza unajitambulishaje?
Usitake kunivunja mbavu sana. Wewe bwana You are my name, you are Mashaka Kapingo, you are
Sikiliza kwanza. Nangu umetisha kila na mpira.
Sasa kwenye mpira mimi simo, ila ungeniambia kati ya mapenzi na Yanga unachagua kipi, labda hapo ningekujibu, kwa sababu mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki wa Yanga. Sasa hiyo mzee ndo waandishi wa habari wakaja sasa, baada ya kuitamka ile neno utopolo sasa pale shamba la bibi, baada ya kula kichapo cha goli 3 buyu, alafu nikawa nawaza sasa, nimeacha kazi ya 400,000 kule, hapa nimedundwa na hawa ambao nilikuwa nawadufua nyumbani kwao, yani kila nikijumlisha hesabu naona duble duble, ndo mwishoni kule sasa. Sasa mimi nilivyotamka sasa, mimi nikajua labda limeisha. Aya, how are you? How
Unampigaje soundi? Kwa kizungu, kwa kizungu.
Kwa Kiswahili?
Kwa kizungu.
Kwa Kiswahili?
Kwa kizungu.
Kwa Oh bwana, usitake kunivunja mbavu.
Mwanamke mzungu. Kaja mwanamke mzungu, amekuelewa, amekuelewa.
Labda anaweza kaniuliza what is my name? Si ndio hivyo au? What is my name? Naitikia my name Mashaka Kapingo from to Tanzania.
Introduce. Endelea sasa. Sema unamkubali sasa kwa Kiingereza. Kama unampenda unamwambia.
Mimi naweza nikamwambia I love you to sister.
Hebu njoo hapa kwanza.
Mimi unajua naongea sana kiyeye bwana.
Hebu rudia tena hiyo. Rudia tena.
Yeye anaweza kaniuliza. Kwa mfano uwanja ndege kama hapa. Hapa ndo wanaporomoka poromoka sana wazungu.
Kaja mzungu, kaja mzungu.
Hapa sasa.
Unamuomba na maji, ana maji hapa, ana maji, unamuomba maji. Muombe maji sasa.
My give to water.
Ama give me.
Nikiona gari tu nalishangaa, hii gari linatembea hili. Tena likipita pale nachukua ungo nafunika lile tairi afu naenda kuwaita wenzangu kule. Jamani kuna gari hapa imepita, kama mnabisha tairi hili hapa, watu tunalishangaa lile tairi. Alafu sasa kipindi hicho ndege hizi tukwaga tuzijui zinapita mita 200 juu huko. Kwa hiyo tukiona ile ndege tunaambia salimieni Dar es Salaam.
Haijalishi ni usiku ama usiku wa manane, kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha haupitwi na matukio yoyote yale ya kimichezo ambayo yanatokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Leo tunapiga stori kidogo na mzee wa utopolo, lakini ni stori fulani hivi za kuchekesha tu, ili mradi mtazamaji wetu upate kuenjoy.
Tuzo, tuzo, tuzo namba moja, Tuzo 1 ni tuzo namba moja, brandi kubwa Tanzania.
Mashabiki wa Yanga hawa bwana,
Hii hapa tuzo, walete waite kati. Tuko hapa airport saa 8 za usiku, saa 9 za usiku kuifuatia timu yetu, timu yetu pendwa, usiku wa manane.
mpaka usiku wa manane.
Anasemaje? Tuzo wako, tuzo wa halali, tuzo wa halali kwa sababu ya spoti, tuzo wa halali kwa sababu ya michezo. Endelea kufuatilia Tuzo Online TV, tunakupa update zote za spoti.
Leo tunatamani upate kuenjoy, ufurahi tu na mzee wa utopolo. Tumemuuliza maswali ya Kiingereza, ya Kiswahili, yote hayo. Mi nisizungumze mengi, nenda kaenjoy mwenyewe kile ambacho kilikuwa kinatokea hapa. Mimi ni Zamoni Mbwale na aliyefanya kwa ukubwa zaidi tukio hili ni Peter Mavala, na ndiye ambaye ameshika kamera kwa hivi sasa. Endelea kuenjoy, tunakupa kile ambacho unastahili.
Ukitaka ujitambulishe kwamba mimi ni mzee wa utopolo, ni shabiki wa klabu yangu, kwa Kiingereza unajitambulishaje?
Yaani?
Unajitambulisha kwamba mimi ni mzee wa utopolo, shabiki wa klabu ya Yanga. Unajitambulisha.
Usitake kunivunja mbavu sana. Wewe bwana
Sasa sikiliza kwanza. Tunaongea na watu wa Marekani.
Watu wa Marekani.
Watu wa Marekani.
Sasa hapa kwenye ushabiki hapa ndo itaniacha hoi hapa. Ila kwenye my name, you are my name, you are Mashaka Kapingo, you are I say hapo sasa kidogo hapo unaniacha kwenye mataa hapo uje.
Basi fanye hivi, tufanye hivi. Unataka kuomba maji. Maji ya nini? Maji ya kunywa. Unaombaje kwa Kiingereza?
My give me water. Yeah, my give me water.
Mpigaje hapo?
Hapo Kiingereza hicho shehe, my give me to water.
My give me
Water, water ni maji hayo shehe.
water maji. Nangu umetisha kila. Umepata mwanamke mzungu. Mzungu anakuja, mzungu anaongea kizungu tu.
Wewe bwana leo.
Unamwanza vipi? Unamwanza vipi sasa mwanamke mzungu? Yaani afika pale anasema how are you?
How are you? How?
Unampigaje soundi? Kwa kizungu, kwa kizungu.
Kwa Kiswahili?
Kwa kizungu.
Kwa Kiswahili?
Kwa kizungu.
Kwa Wewe bwana usitake kunivunja baba.
Mwanamke mzungu. Kaja mwanamke mzungu amekuelewa, amekuelewa.
Labda anaweza kaniuliza what is my name? Si ndio hivyo au? What is my name? Naitikia my name Mashaka Kapingo from to Tanzania.
Introduce. Endelea sasa. Sema unamkubali kwa Kiingereza. Kama unampenda unamwambia.
Mimi naweza nikamwambia I love you to sister.
Hebu njoo hapa kwanza. Umepitaje hiyo? Mbona unatuchanganya? Unamwambia?
I love you to sister.
I love you too.
I love you to sister.
Umetisha sana.
Oh bwana, napenda uchokozi. Takuja kuongelesha Kiruga hapa. Mimi unajua naongea sana Kihehe bwana.
Hebu rudia tena hiyo. Rudia tena.
Yeye anaweza kaniuliza. Kwa mfano uwanja ndege kama hapa. Hapa ndo wanaporomoka poromoka sana wazungu.
Kaja mzungu, kaja mzungu.
Hapa sasa. Anakuja kwa mfano anatoka kule sasa. Anakuja. Hey my brother. What is my name? Najitambulisha sasa. My name is Mashaka Kapingo to from to Tanzania.
Yes.
Labda anaweza kanambia I love you na mimi nikamuitikia I love you too. Unaona bana, akaendelea endelea kule. Akanambia oh, thank you, na mimi naitikia very much. Naambia sasa mimi namrudishia sasa.
Very much. Bado unasema very much.
Sasa thank you very much.
Very much. Sasa fanya hivi, unamwomba na maji, ana maji hapa, ana maji, unamuomba maji, muombe maji sasa.
Yani hata mimi nakupenda. My give to water.
Ama give mtu. Basi achana na maji. Anabeba labda unataka kula kuku labda, unaonaje? Nyama.
Nyama.
Nyama unajua inaitwa kwa Kiingereza.
Nyama. Hapo sasa umeniacha kwenye mataa hapo.
Unataka. Kwa hiyo unamwacha mtoto. Sasa bana, hela yako kubwa ulio ushawahi kuongea shilingi ngapi?
Nishawahi kuhonga.
Kuhonga.
Yaani mpaka nikasikitika. Yaani mpaka nikasema la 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 la, yani nimetoa hela yangu ndefu kweli kweli.
Twende.
10,000. Yaani mpaka nasikitika shehe. Yaani naona hapa kanivua nguo. Kwanza mpaka unamuhonga mwanamke pesa, ina maana wewe mdomoni hamna kitu.
Ulihonga 10,000. Wewe uliotoa wewe.
Mimi kwa mapenzi yangu mpaka kaniuma 10,000.
Kwa kabisa ikakuuma.
Yaani hiyo mpaka nasikitika. Kwa nini kanichukulia hii 10,000? Yaani mpaka nalia kwanza. 10,000 parefu shehe.
Ulimpata.
Na kwa nini simpate? Kuna wengine ambao unampa 10,000 kalala mbele. Kuna mwingine unampa 10,000 ndo huyu anaingia kwenye 18 zako. Kwa hiyo asilimia kubwa ambao mimi ambao mpaka najutia kwa nini kanichukulia hii pesa ni 10,000. Haizidi ya hapo. Na mimi uhongaji wangu wote nitahonga nitahonga, lakini mwisho wangu 10,000.
Haizidi hapo.
Mwisho hiyo inaitwa full break. Yani hapo ndo mwisho juu. Yani anasema imefika mwisho, imefika mwisho.
Ukizidi pale.
Kwani mdomo mimi sina shehe, mwanamke hapa. Unampiga pala pa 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 mpaka mwenyewe anakubali. Sasa kwenye masuala ya hela ndio hiyo mwanangu kakuchuna chuna mwanangu ka 10,000, lakini sio zaidi ya hapo.
Bana sawa, ukipanda ndege unafanya nini kwenye ndege? Cha kwanza siku umepanda ndege.
Nimepanda kwenye ndege. Kwa mfano nimeingia mlangoni, naangalia kwanza, sidhani mimi ndege kwa sijawahi kupanda.
Sawa, siku ukipanda unafanya nini?
Sasa nikipanda nani mimi?
Utafanya nini ndege?
Mimi nikiingia naangalia tiketi yangu. Nikiangalia tiketi yangu naangalia kwanza ni namba ngapi, nini ile wanaita seat. Seat namba ngapi? Kwa hiyo naangalia kwenye ile tiketi ile kwamba seat yangu mimi namba ngapi, niende nikakae nikatulie. Kwa hiyo sasa nikiangalia ile tiketi kwamba labda kwa namba 40 ngapi, seat namba 45, natafuta seat namba 45 naenda kutulia pale.
Tulia.
Alafu nasubiria sasa mhudumu sasa aweze kumruhusu yule nani pilot.
Sasa kwa makelele yako au si ndege watu watashuka mle ndani?
Makelele. Unajua inategemeana kwanza watu unaokutana nao. Unajua hata kelele unazozipiga. Wanasema kwamba kwenye makundi wengi lazima kuwa kuna kelele. Ila kwenye makundi wachache lazima kelele ziwe kidogo. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nitaangalia kwanza huko kwenye ndege kuna makelele au hamna makelele. Kama makelele hamna, na mimi nikifika nawafuata wale waliokuwemo. Maana anasema kwamba ukimkuta mwenzako katulia ukipiga kelele unakuwa kama unambuguzi. Ndio ule msemo kwamba usimwamshe roho lala, ukimwamsha roho lala unalala wewe unajua. Kwa hiyo pale sitoamsha roho lala, na mimi nikifika natulia na kula bata. Maana najua kwenye ndege ni mwendo wa bata mle.
Sawa, stare yako kubwa ni
Starehe yangu mimi kubwa kwa sasa hivi au kipindi cha nyuma?
muda wote.
Kwa sasa hivi bwana, starehe yangu kubwa mimi kushangilia Yanga. Hilo ndo la kwanza.
Achana Yanga.
Starehe yangu mimi kubwa. Starehe yangu mimi kubwa bwana, nikiwa na hela labda niende nikakae ba niagize moja moto moja baridi nyama choma kwa mbali nikunje zangu nne. Hiyo ndo starehe yangu kubwa.
Haya, mademu gani unavutiwa sana?
Mademu wangu yani kwenye upande wa makabila wa rangi au
Umbile, yani muonekano ule.
mimi bwana napenda sana color black.
Na nakala black mwenyewe, sie nikachukua mwanamke mpaka anafanana na mkaa. Maana ukichukua mwanamke mweusi kama anafanana na mkaa, hata siku mkiachana inakuwa ni shughuli kidogo. Maana ukichukua mwanamke mweusi siku mkiachana, ukiona mkaa tu unamkumbuka mkeo. Unapenda ile kidogo mwanamke mwenye ngevu ngevu, yani wanaita maji ya kunde.
Umbile.
Umbile bwana, napenda vibonge. Mwembamba tena, mwanamke anakuwa mwembamba ka ubao bwana. Napenda kibonge. Maana wanasema kwamba likiwa bonge bonge hata kulishikashika unaona la bwana. Utachukuaje mwanamke mwembamba rafiki yangu? Mwanamke mwembamba kama ubao tu wa 2x2. Chukua mwanamke kipande cha mtu, hata sehemu ya kumshikashika inaonekana. Yaani sasa kwamba umeenda kwenye mti wa embe, wale wanawake mabonge naita embe dodo, alafu hao wadogo wadogo hawa wembamba naita viembe sindano. Kwa hiyo mimi napenda embe dodo shehe, eh? Wewe unanionaje? Eh?
Dude.
Pande la mtu. Wewe mtu mpaka kilala kwenye kitanda unajua yes hapa kalala mtu. Lakini wewe akiwa mwembamba ukiweka shuka ukiweka na mtu.
Kilo ngapi? Awe na kilo ngapi angalau? Zianzie
Kwenye kilo huko sasa inategemeana sasa. Kuanzia kilo 200 hivi, kilo 200, kilo 100, hizo ndo wazi zangu. Wewe unachukua mwanamke rafiki yangu kitandika shuka na kitandika shuka huku ukifika unajua mashuka matupu, kumbe moja wapo wa mtu. Chukua mtu kipande pande cha mtu bwana.
kilo 200 wangu stembo.
Kuna wanawake mwingine ndugu yangu hata kikilipuka chumba kumtoa nje shughuli eti. Kwa hiyo lazima mchukue mwanamke ambaye unajua kabisa huyu hata nikifuria ndani watu hata mkishinda njaa unaona huyu kala huyu. Lakini ukichukua mwanamke mwembamba, siku mbili tu anajua huyu kalala njaa. Chukua mwanamke kipande cha mtu. Mimi nachukua vibonge, wanaita kipande cha mtu.
Sawa bwana, kitu gani huwa kishakutia ushamba sana?
Katika maisha yangu, yani katika kushangaa shangaa ushamba.
Maisha yako. Kakutia ushamba.
Mimi bwana kwa kipindi hicho cha mbele mbele au sasa hivi
Ala kicho ulichokipitia kisha kutiaga ushamba.
nilichokipitia ushamba, mimi bwana kipindi nipo Iringa miaka hiyo, nikiona gari tu nalishangaa, hii gari linatembea hili tena, na likipita pale nachukua ungo nafunika lile tairi, afu naenda kuwaita wenzangu kule, jamani kuna gari hapa imepita, kama mnabisha tairi hili hapa, watu tunalishangaa lile tairi. Alafu sasa kipindi hicho ndege hizi tukwaga tuzijui zinapita mita 200 juu huko. Kwa hiyo tukiona ile ndege tunaambia salimieni Dar es Salaam.
Basi pale. Hivi unajua majina mawili ya nani? Ya golikipa wenu?
Majina mawili, yani golikipa wawe wawili au mmoja.
Golikipa wenu yule anamdaka mishale yule.
Mdaka mishale anaitwa Protector aka Djigui Diarra. Golikipa la kimataifa hilo. Alafu wa pili anaitwa Metacha Mnata. Yu anakitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Wawili au watatu? Na watatu.
Na
Nimalize na watatu. Anaitwa Msheli, tumemchukua juzi juzi tu kutoka, nahisi huyu atakuwa kama msimu wa pili au kama mmoja na nusu. Anaitwa Msheli, tumemnyakua kutoka kwenye kikosi cha walima nini wavuna watengeneza sukari kutoka Mtibwa Sugar. Hao ndo magolikipa wetu ambao tunajidaidai.
sasa tufanye hivi, mpo kwenye mto. Kuna Kibu Dennis, kuna Pacome, wanatakiwa uokoe mmoja mmoja.
Damokona unasemaje? Rudia tena kwanza swali lako.
Tupo kwenye mto tunataka tuvuke. Kuna Kibu Dennis, kuna Pacome.
Wewe bwana kwanza. Yaani mimi nashangaa watu ambao wanamfananisha Pacome na Kibu Dennis. Yaani unamfananisha Pacome na Kibu Dennis. Yaani hapa sasa ukafananisha Ubwabwa na Kande. Yule mwamba nimekwambia hivi, yani huyu Kibu Dennis aliwe na mamba tu shehe.
Unamvusha nani?
Yaani mimi nambeba Pacome na sepa naye mimi. Yule mchezaji wa kimataifa. Ngoja ngoja. Yule mchezaji anaitwa wa kimataifa mpaka Putin mwenyewe anamjua. Hebu angalia mpaka Putin, wewe unafikiri kumjua?
Anamjua nani? Anamjua nani? Anamjua Kibu Dennis?
Nimekwambia Pacome, wewe unafikiri ngoja, wakati anakuja ile mchezaji wa watoto wa Mudi nani yule ambao sisi tutaka Ngoma.
Ngoma.
Ngoma mara kwanza alikuwa na nywele zile. Sasa alikuwa na nywele za kawaida kawaida kama za kwangu hizi nyeusi, wazungu wanaita color black. Mimi mtu anasema ni nyeusi. Lakini baada ya kumuona Pacome kwa jinsi anavyo flow, yeye mwenyewe akabadilisha nywele. Sasa unajua uchezaji wa mpira na kubadilika na kuweka nywele rangi ni vitu vile tofauti. Wenyewe wanaita nini bleach. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba Pacome anaigwa mpaka kwenye uchezaji, anaigwa mpaka kwenye nywele. Kwani yule Ngoma alivyokuwa anakuja alikuwa anakuja vile. Sasa angalia uchezaji wa yule mwamba Pacome, alafu angalia na ngoma. Ile ngoma haijulikani ya mdundiko, ya Kizalamo, ya Kihehe, haijulikani ni ngoma ya aina gani. Wewe kwanza mtuache kutufananisha. Kwanza Tanzania hii huwezi kumfananisha wachezaji, kwanza sio Pacome tu, wachezaji wa Yanga wote hakuna mtu kumfananisha kwa watoto wa Modi.
Sawa, bado hatujamaliza challenge yangu. Vitu viwili. Mapenzi na mpira, unachagua kipi?
Mapenzi Sasa kwenye mpira mimi simo, ila ungeniambia kati ya mapenzi na Yanga unachagua kipi, labda hapo ningekujibu, kwa sababu mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki wa Yanga.
na mpira.
Na ndio maana mimi duniani kote sina timu yoyote zaidi ya Yanga. Kwa hiyo sasa ungeniuliza kati ya mapenzi na Yanga unachagua kipi? Sasa hivi nimeacha mapenzi nimekuja kuichukua Yanga hapa. Unaona bana? Sijui tunaelewana sijui.
Sawa, kwa hiyo mapenzi na Yanga unachagua kipi?
Nachagua Yanga. Ha, shehe, wewe unaniuliza mimi hilo? Mimi nilivyozaliwa tu nililia Yanga. Yanga. Naipenda Yanga mpaka kwenye moyo, mpaka kwenye mtima, mpaka kwenye mapupu na filigisi pia.
Kwa bora Yanga.
Yaani mimi ndio maana hata historia yangu ukiniuliza mwanamke karibu wanne huyu. Wakini, kama hivi wewe mwanamke gani ambaye atakuwa na uvumilivu umemwacha kitandani na ng'atong'ato na umbu kule unakuja kuipokea Yanga saa 8. Siku ukirudi asubuhi mwanamke anaokota begi mwendo. Na mimi waga napongeza makofi. Naweka shida sasa pale ninavyoondoka na ile begi sasa naimba mpaka nyimbo. Naweka shida chini narusha mikono juu. Yanga bingwa, Yanga oe, pira winome pira wa Yanga sule. Mwanamke anakusaliti Yanga ikusaliti shehe.
Ile hivi neno ile utopolo ilikuwaje ukapewa na utopolo ile?
Kichapo iko cha nani wale Kagera Sukari wale. Alafu Kagera wao tarehe 20 na itakuwa kwenye 22 22 sio 25 26 ndio wanafuata kwao kule. Wale wametuchezeshea kwata shamba la bibi ilikuwa karibu miaka mingi sana imepita.
Sasa ilikuwaje mpaka ukasema mimi mzao utopolo ilikuwaje?
Sasa hiyo mzee ndo waandishi wa habari wakaja sasa baada ya kuitamka ile neno utopolo sasa pale shamba la bibi baada ya kula kichapo cha goli 3 buyu. Alafu nikawa nawaza sasa nimeacha kazi ya 400,000 kule. Hapa nimedundwa na hawa ambao nilikuwa nadufua nyumbani kwao 6 7 8 haiwezekani. Yani napiga hesabu zangu sizielewi elewi. Yani kila nikijumlisha hesabu naona double double. Ndo mwishoni kule sasa. Sasa mimi nilivyotamka sasa mimi nikajua labda limeisha. Aya, sakaja kulikamata yule msemaji alikuwa Yanga ambaye sasa hivi kafungiwa yule rafiki yangu Manara. Alivyolikamata ndo akalizagaza sasa watu ile wakiniona tu wananiita mzee wa utopolo, wakiniona mzee wa utopolo mpaka sasa hivi limekuwa.
Sawa bwana, nataka uwe umeenda kuomba kazi. Sasa bosi, tufanye huyu hapa ndo bosi. Tufanye ndo huyu hapa. Unajitambulisha. Bosi anakuambia introduce yourself. Unasemaje? Kamera pale.
Kwa Kiingereza au kwa Kiswahili?
Tuanze kwa Kiswahili, tuanze kwa Kiswahili.
Yaani najitambulisha mimi.
Ujitambulishe.
Nafika kwa boss. Kwa mfano sasa nimefika ofisini. Sasa nikuchukulie kama wewe au nimchukulie yule kule?
Mchukue huyu hapa.
Yani kwa mfano sasa nimefika. Kwa mfano sasa ndo naingia kiheshima sasa.
Heshima.
Naingia nafika pale naingia. Kwanza Watanzania lazima tuanze na salamu. Na sio Watanzania, binadamu yoyote lazima salamu. Inategemeana kwanza ule mkuta ni mkubwa au mdogo. Kama ni mdogo, unaweza kumwambia mambo vipi, lakini bosi siku zote hata akiwa mdogo kwenye pesa lazima amkie shikamoo tu. Naweza nikamwamkia shikamoo blaza. Unaona bana? Akiitikia marahaba, pale ndo naanza sasa. Blaza samani, mimi naitwa Mashaka Kapingo, ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa, nipo hapa Dar es Salaam kwa kama labda inategemea sasa nimekuja ni namna gani, kama miezi 6 wiki, kwamba natafuta vibarua. Sasa nimeona hapa nije nijaribu kuomba kazi kama ipo boss.
Sasa hapa interview zinakuwa umeshafeli.
Kwa nini? Pale sinaomba kazi.
Bosi anakuambia introduce yourself, unafanyaje? Unaambia
Sikuomba kazi au? Sikuomba kazi.
Inabidi uongee maneno machache.
Basi mimi nikifika pale shikamoo boss marahaba. Samahani boss, mimi naitwa Mashaka Kapinga naomba kazi. Kwa hiyo sasa kwenye kazi inategemeana sasa. Kuna mikataba pale naweza nikapewa mikataba sasa nikaipitia vile vipengele kipengele kimoja baada ya kingine. Si ndio hivyo? Sasa vile vipengele pale nikiviona vinauiana na kile ninachokitaka pale ndio hivyo natia saini, kama boss ananiona ndo ananipa kazi. Ndio hivyo shehe. Lakini shikamoo ndo ya kwanza. Hata akawa mdogo vipi, lakini kwenye pesa au kwenye kuomba kazi, unampa heshima yake shehe.
Sawa.
Bwana, naitwa Mashaka Kapingo aka Rais wa yote Tanzania aka semaji la kimataifa. Tumekuja hapa kuipokea Dar es Salaam Yanga African. Msione panje nazopiga na raha zangu mimi, kuna mtu kawambwa huko. Kwa ndo maana niko na furaha tele mwemwele mwemwele. Unaambiwa kadufuliwa mtoto wa Mudi moja buyu. Kwa hiyo kafu nitakuwa andike mbili. Maana kapigwa tobo likaenda kule goli, kwa hiyo nitakuwa ziwe goli mbili. Yaani nimepigwa tobo hapa, alafu likaenda kule. Kwa hiyo nitakuwa wale kafu andike goli mbili. Yaani tobo na kule la pili. Jamani, hii ndio ligi ya mabingwa, ndio hatujamaliza. Limepigwa. Piga la nje. Na mimi Nataka nishangae mlala nje yule anashindaje kwa mfano kadufuliwa huko. Huyu unacheka kizungu. Hii ndo ligi ya mabingwa na bado nyela kono lifo linu ngavitaga mila au manyi lifo.